Nipo maeneo ya chuo cha ufundi stadi VETA mkoani Mwanza ambapo wanafunzi wamehitimu siku hii ya leo ambao wanachukua kozi ya udereva, ambapo siku hii ya leo zaidi ya wanafunzi 200 wameweza kuhitimu, lakini pia wameweza kufundishwa mambo mbalimbali juu ya swala zima la udereva. Lakini katika tukio hili yupo mgeni rasmi ambaye ni RPC wa Mwanza Wilbrod William Mutafungwa ambaye yupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu zaidi juu ya mambo mazima ya usalama barabarani, kwa sababu imekuwa ni wimbi kubwa zaidi ya watu, unakuta wanakuwa wapo tu mabarabarani lakini hawana elimu juu ya swala zima ya udereva. Kwa hiyo siku hii ya leo ni siku ambayo maalumu zaidi ambapo Mutafungwa ataweza kuzungumza juu ya swala zima kuweza kuwaelimisha madereva juu ya usalama barabarani, lakini pia swala zima la kuweza kuchukua tahadhari ili kuweza kuepusha masuala mazima ya ajali za barabarani. Lengo ni kuweza kufikia hatua ambayo kutakuwa hakuna mambo mazima kabisa ya ajali za barabarani, kwa sababu watumiaji wa barabara sio madereva peke yao. Kwa hiyo madereva watakapopewa elimu watajua namna gani ambavyo wataweza kulinda hata watembea kwa miguu. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update, karibu.
Katika tafrija hiyo ya wahitimu wa mafunzo ya udereva, kaimu mkuu wa chuo cha VETA Mwanza, Mhandisi Lupakisyo Mapamba akatumia fursa hiyo kuzungumza kiufupi mafunzo hayo ya udereva na kusema utofauti wa chuo hicho cha VETA mkoa wa Mwanza pamoja na vyuo vingine na kuzungumzia mikakati ya chuo hicho ilivyoanza. Sambamba na hilo, mgeni rasmi katika sherehe hizo za kuhitimu mafunzo ya udereva, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod William Mutafungwa ametumia fursa hiyo kutoa elimu kwa madereva juu ya mambo ambayo wanapaswa kuyazingatia wanapoenda kufanya kazi na kutoa rai juu ya mambo ambayo yanasababisha ajali za barabarani.
Hapo awali mafunzo haya ya PSV yalikuwa yanaendeshwa kipekee na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT kilichopo Ubungo, Dar es Salaam. Utaratibu wa kutoa mafunzo ya PSV kupitia vyuo vinavyomilikiwa na Mamlaka ya Elimu na Ufundi Stadi VETA ulifanyika kutekeleza maagizo ya serikali yaliyotolewa kama njia mojawapo ya kuboresha utoaji wa mafunzo na pia kuwezesha kuwafikia walengwa wengi kwa muda mfupi, kwani zoezi hili lilitakiwa lifanyike kwa muda wa miaka 3 tu kwa lengo la kuondoa leseni zile za zamani na kuweka leseni mpya hizi za elektroniki ambazo pia ni kwa ajili ya usalama. Chuo cha VETA Mwanza kilianza mikakati ya kuandaa wakufunzi na mahitaji halisi ya mafunzo baada ya maelekezo ya serikali ya kwamba vyuo vinavyomilikiwa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi kwa kushirikiana na chuo cha NIT waendeshe mafunzo haya kwa kuzingatia mitaala iliyopitishwa kitaifa kwa kuzingatia sifa stahiki. Kwa mfano, madarasa bora ya kufundishia, wakufunzi wenye sifa, vitendea kazi kama magari, maeneo ya kufanyia mafunzo ya udereva kama kwa vitendo na mitaala na mahitaji mengine muhimu.
Ndugu yangu, ndugu zangu madereva mnaomaliza leo, tutawafundisha vitu vingi sana, na kwa chuo kwa huu muda mfupi atakuwa na wakufunzi pia wamewafundisha mambo mengi sana, wamewakumbusha mambo mengi sana ya kuzingatia kwenye udereva, udereva bora. Lakini kuna mambo ambayo pia hawawezi kuendelea kuyasimamia. Wanasema tu alafu nyinyi mnaenda kutekeleza huko. Ni swala la ulevi. Ulevi. Ulevi umeondoa madereva wengi makini. Ulevi umesababisha watu kupoteza maisha. Na ajali nyingi pia zinatokana na ulevi. Kwa bahati mbaya sasa hivi ulevi umekuwa aina nyingi. Zamani watu walikuwa wanalewa pombe tu. Siku hizi mkuu wa chuo mtu humuoni baa, yani baa haendi, yuko kwenye Steering kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini amelewa. Sasa unajiuliza kanywa wapi? Kumbe kuna wengine wanakula ugoro. Ndio. Mirungi. Lakini kuna pombe hizi ndogo hizi ndogo hizi. Hasa madereva madaladala. Ngoja leo niwaambie, kwani nitawatoa wapi wakati mwingine? Si ni hapa hapa tu, si ndio? Kuna vile vipombe vidogo vile. Vile ukikata kona tu kwenye kibanda chochote pale unaokota. Vile vitawamaliza. Kwa sababu vinakupa ujasiri wa ajabu barabarani. Kwa hiyo tunaomba mkitoka hapa, sisi hatujasema kwamba msiende kunywa pombe. Mkitoka hapa mkanywe pombe wakati ambapo hamuendeshi magari. Ukianza kuendesha gari hutaki kufanya nini?
Sambamba na hilo, wahitimu nao wakapata fursa ya kuzungumzia utofauti walioupata kabla na baada ya mafunzo hayo ya udereva na kuweza kuwaasa wenzao ambao hawajapata mafunzo hayo ni vyema kwenda VETA ili kuepusha ajali za barabarani za hapa na pale. Pia mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi Sande Peter Ibrahim akazungumza juu ya tukio ambalo limefanyika kutokana na mafunzo ya udereva ambayo yataenda kupunguza ajali za barabarani.
Nina imani hizi sheria tulizojifunza hakutokuwepo na ajali za uzembe uzembe, kwa sababu pale mwanzo ulikuwa mtu unapata ajali huwezi kujua sheria za barabarani. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana. Hivi sasa ninavyokuambia tumeshajifunza vitu vingi sana, tumeshakuwa madereva tulio bora, sio bora madereva. Kiukweli waje wasome, wataona utofauti uliopo, na ndio watakapojua kwamba mwanzo walikuwa hawafanyi vizuri, ila wakija hapa watafanya vizuri inavyotakiwa zaidi barabarani.
Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi Sande Peter Ibrahimu. Mimi ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza. Kwa tukio hili la leo kwa kweli linafariji na tunafurahi sana kuona wingi wa madereva waliojitokeza kuja kupata mafunzo. Matarajio yangu na kwa kupitia kauli mbiu ile ya wiki inaenda kwa usalama, Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako. Sasa tunaenda kukiondoa kile chanzo ambacho ni chanzo kikuu cha ajali, kile ambacho huwa ni makosa ya binadamu. Ni matarajio yetu kupitia mafunzo hayo ambaye madereva hao wameyapata, hususan hapa mkoa wa Mwanza, madereva wa daladala basi na wenyewe wamekiri kwamba wameiva, basi makosa yale ya binadamu yale ya kuovertake hovyo hovyo yanayosababisha ajali zisizokuwa za msingi, kweli tunaenda kupunguza ajali ndani ya mkoa wetu. Ni imani yangu. Sasa tumepata madereva wenye sifa na ataitwa dereva kweli mwenye sifa. Tunategemea kwamba tutapunguza zile ajali zisizokuwa za msingi, ajali zile za hovyo hovyo, kwa sababu madereva tuliokuwa nao ni madereva wenye sifa, na udereva ni fani, ni taaluma kama taaluma nyingine. Tupongeze mkuu wa chuo kwa haya jinsi tunavyoendelea kushirikiana. Sasa sisi tunaenda kutimiza wajibu wetu kwa kusimamia wajibu wa dereva, kuona kama haya waliyopata, je, watayatimiza barabarani? Asante sana.
Wakati huo huo, kaimu mkuu wa chuo Mhandisi Lupakisyo Mapamba akatoa shukrani kwa jeshi la polisi, lakini ana matumaini kuwa madereva hao wataenda kuwa mabalozi wazuri ili kuepusha ajali za barabarani. Vivyo hivyo, mgeni rasmi amewazungumzia wale madereva ambao wanakuwa wamepata elimu lakini baada ya mafunzo kumalizika wanaenda kinyume na vile ambavyo wamefundishwa wakiwa wako vyuoni, hasa katika swala zima la kuvunja sheria za barabarani, wanakuwa ni kinara na kusababisha ajali za barabarani.
Naitwa Mhandisi Lupakisyo Mapamba, kaimu mkuu wa chuo cha VETA Mwanza. Leo nimekuwa na furaha kubwa kwa sababu nimekuwa na tukio kubwa katika chuo changu. Tumekuwepo na zoezi la kuhitimisha mafunzo Ambayo yameanza ya wiki mbili kwa madereva wa aina tofauti tofauti, lakini walio wengi ni wale wa PSV na watu karibu 355 ambao wamehitimu kwenye mafunzo haya. Nategemea hawa madereva waliojifunza wataenda kuongeza tija barabarani kwa habari ya kufanya vizuri na kuwa mabalozi wazuri kwa ajili ya watumiaji wa barabara. Lakini pia nishukuru Jeshi la Polisi kwa VETA Mwanza likiongozwa na RPC pamoja na RTO ambao wamekuwa mstari wa mbele kuitangaza VETA, lakini pia kusimama katika mstari ulionyooka kutaka mafunzo ya usalama barabarani yaweze kufanyika. Na nitoe tulai kwa watu wengine wakaribie VETA Mwanza. VETA Mwanza tumejipanga kuwa miongoni mwa VETA zilizopo Tanzania itakayokuwa inatoa mafunzo ya udereva kwa kiwango cha juu katika standard ambayo tunatamani tuwe tunaongoza katika viwango vyote ambavyo vinakubalika kimataifa.
Kwanza ili dereva aweze kuendesha gari kwa maana ya chombo chochote kinachotembea barabarani, ni sharti kwanza awe na leseni kwa ajili ya kuendesha chombo hicho. Kwa hiyo leseni ni hitaji la kisheria. Sheria ya usalama barabarani inaelekeza hivyo. Lakini leseni hiyo haitolewi hivi hivi tu. Inatolewa pale ambapo huyo dereva husika anayetaka kuendesha chombo hicho cha moto barabarani ni pale ambapo amepata mafunzo. Na mafunzo yanatolewa katika vyuo mbalimbali ambavyo vimepitishwa na serikali. Lakini baada ya vyuo hivyo kuwa vimekaguliwa, kikiwepo chuo hiki cha VETA na vyuo vingine. Sasa ina maana kwamba mtu yoyote anayeendesha chombo cha moto barabarani pasipokuwa na leseni anakuwa amekiuka sheria ya usalama barabarani, hivyo anatakiwa kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo utaona kwamba kwa sababu jambo hili lina mahitaji ya kisheria, hatua ya kwanza, kwa sababu utaona jambo hili ni matakwa ya kisheria, hatua ya kwanza tunayochukua ni usimamiaji wa sheria kwa kuwachukulia hatua kali madereva wanaoendesha vyombo vya moto pasipokuwa na leseni za dereva. Lakini hiyo kama haitoshi, mkakati mwingine tunaokuwa nao ni huu wa kuwapa elimu na kuhamasisha watu wao kwenda shule, kama ambavyo unaona hapa siku ya leo. Haya ni mojawapo ya maelekezo yetu Jeshi la Polisi katika kuhakikisha kwamba madereva wanakuwa wanaendesha magari wakiwa madereva bora, hasa baada ya kupata elimu. Kwa hiyo wanakuja kwenye vyuo wanapata elimu, na sisi ndio tunakaa sasa kupitia madawati yetu na kuwapatia leseni za kuendesha magari. Ni kweli kwamba madereva pamoja na kuwa wamepata elimu na kupata leseni za udereva bado wanaendelea kuvunja sheria za usalama barabarani baadhi yao. Lakini wako ambao wamepata mafunzo, wakitoka hapa wanakwenda kuongeza maarifa na kusababisha kupungua kwa ajali. Sasa na ajali nyingi zinasababishwa na huruka za binadamu, tabia za kibinadamu. Sasa mafunzo ni sehemu mojawapo ya kumfanya mtu awe na weledi katika kuendesha vyombo vyake vya moto. Hii ni kwa sababu atakuwa ameshapata elimu ya dereva, ni kukaza uzi katika usimamiaji wa sheria, kwa sababu tunaamini huyu ameshapata elimu. Kwa hiyo ni kuchukua hatua kali kuhakikisha kwamba madereva hawavunje sheria, kwa sababu sasa akivunja sheria kama waliotoka hapa, ina maana wanakuwa wanafanya makusudi. Na makusudi sasa, dereva akifanya vitendo vya makusudi katika kuvunja sheria, anakutana na mkono wa sheria. Sheria ya usalama barabarani inamwajibisha, na adhabu ambazo zinatolewa, hatua ambazo zinachukuliwa kwa madereva wanaovunja sheria ya usalama barabarani ni pamoja na anaweza akanyang'anywa leseni yake kwa kipindi fulani, akaambiwa arudi tena chuoni akasome tena. Kwa hiyo haina maana kwamba alivyosoma hapa ndio mwisho. Akivunja sheria anaweza akaambiwa tena arudi chuoni akasome, wakati huo leseni yake inakuwa imesitishwa. Lakini pia anaweza akaandikiwa faini mbalimbali za usalama barabarani, lakini pia kuna hatua za kumfikisha mahakamani huwa zinafanyika. Lakini ikionekana pia kwamba kote huko amekubua anaenda kuvunja sheria, chini ya usimamizi ambao tunakwenda kuwa nao, dereva huyo pia anaweza akasitishiwa leseni moja kwa moja, akaambiwa badala ya kuendesha gari sasa au chombo kingine cha moto, enda fanya kazi nyingine, kwa sababu wote sio madereva. Kwani wewe ni dereva? Si unafanya kazi nyingine na maisha yanaendelea. Yeah.
Vivyo hivyo na kwenye udereva ni hivyo hivyo.
Naye mwenyekiti wa madereva ambao wamemaliza mafunzo amezungumzia tabia mbaya ya madereva na makonda ambao wanakuwa wachafu na kukera abiria.
Kiukweli, unajua kwenye hili swala ni nature ya mtu. Unaposema kwenye swala la usafi, kuna mwingine hata umnunulie nguo mpya hapa hivi, umwambie hizi ndio utakazokuwa umevaa, ni lazima utakuta suruali kaishikia hivi hivi, umeelewa? Hajielewi, shati utakuta kavaa mkono mmoja. Kwa hiyo mtu kama huyo uwezo ukamwambia unatakiwa uwe msafi, na kati akishashindwa kujiheshimu yeye hivi, Ashumi naweza nikakwambia uvae shungi, lakini wewe si unaelewa kwamba kwa nini nimevaa hivi. Sasa mtu kama huyo unavuta sigara, si ndio? Na wakati huo kuna watu umebeba wengine huko, kuna wengine moshi wa sigara au ile harufu ya sigara, mwingine ana asma, anaweza akaanza kukohoa. Kwa hiyo unakuta umemtibulia malazi alionao yeye kwa staili yako wewe. Kwa nini usisubiri muda kidogo tu ukakaa pembeni ukavuta sigara ukarudi ukaendelea na safari?
Hapa ni mahali ambapo wanafunzi waliohitimu mafunzo ya udereva katika chuo cha VETA Mwanza wamekuja kujaribiwa namna gani ambavyo wanaweza kuonyesha sasa uwezo wao kwa yale ambayo wamejifunza kwenye upande wa kuendesha magari. Kwa hiyo lengo la kuja hapa ni kwamba kuonyesha namna gani ambavyo kile walichojifunza wanaweza kukifanyia kazi. Hapa kuna viongozi mbalimbali, kuna watu wa usalama wanaonyesha namna gani sasa hata hao madereva ambao wamehitimu mafunzo hayo ambayo ilikuwa ni mafunzo ya wiki mbili, yameanza tarehe 17 ya mwezi wa 4 na siku hii ya leo ndio imekuwa ni tamati. Kwa hiyo kupitia kuja hapa basi wanaenda kufanya kazi kwa vitendo, kwa sababu unaweza kumfundisha mtu kwenye upande wa darasani lakini huwezi jua kama anaweza kalifanyia kazi kwenye upande wa vitendo. Kwa hiyo hapa ndiyo sehemu ambayo wanaenda kujaribiwa madereva ambao wamehitimu katika kozi hii ya udereva katika kozi hii ya udereva katika chuo cha VETA Mwanza. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update.